Anti yako na umemsave na ati babe unakaa mlini. Anti yako amegeuka amekuwa bae. Anti yako amegeuka amekuwa bae.
Ah, check check check. Ah.
Alikuwa na shida kidogo, alijaribu kujitoa uhai, so tukampeleka hosi.
Hello, what's up, what's up guys, it's Levin kama kawaida ndani ya Levyne TV. So guys, tuko still na ile story yetu ya last time ambapo tulikuwa tumeongea na Milly about the boy wake venye alikuwa ameenda hosi. So nilikuwa nimekuja nimepatana bro wa Milly hapa, so like I wanted to know what happened next. So nimemkuta hapa. So like niliamua before nifike hosi, like ningependa nipatane na yeye hapa, niongee na yeye, nijue what happened na kulienda vipi before like nifike hosi na nijue kunaenda aje. Ni aje?
Poa, niko poa.
Uko aje? Unaitwa aje?
Derek.
Unaitwa Derek. Okay, so mi naitwa Levin. So there's a loyalty test nilikuwa nimefanyisha bro wako, si ndio? Bro wako ulisema aitwa Willy, si ndio?
Willy.
Nilikuwa nimefanyisha Willy. So after nimefanyia that loyalty test ilikuwa on a Valentine's Day, but ika happen waliachana na Milly juu alipatikana akicheat, si ndio?
Yeah.
So after nimemfanyisha like alitry kwenda ku nini ku commit suicide, but unfortunately ama fortunately naweza sema akafika kusaidiwa, si ndio?
Yeah.
So there is a story ulikuwa umeniambia before nikuja kutafuta, ukaniambia si alikuwa ameplan ku commit that suicide, like ni kama wasi walitumwa wakuja like kumstrangle. Ni ukweli ama vipi? Like unajua ma followers wangu wangetaka like kujua what happened. Unaweza waambia like how kuliendaje before like nifike kwanza. By the way, sasa inaendeleaje? Ako aje sasa hospitali?
Sahii ako bad condition, lakini si hakuwa anataka
Kustrangle.
kustruggle naye. Like alitumana watu
Nani alituma?
ya nini Milly, hao watu waende kumnyonga, lakini si kuwa inataka Willy aende kumstruggle naye.
Milly. So unajua nilipoongea na Milly, Milly aliniambia like nani Willy alipoachwa like alienda akatry ku commit a suicide. Ni yeye peke yake aliamua like kutry commit a suicide. Si eti like ni kama alituma watu venye umeniambia, juu like tukiongea last time na Milly it was like niende hospitali like nijue kulienda vipi, to follow up tujue kulienda vipi, but when after kuulizia ukaniambia like ni watu walitumwa wakuje kumstrangle. Yeah? Wakuje kumstrangle. So like unajua that story maybe kuna wenye followers wangetaka kujua like kulienda vipi, unaweza waambia like kulienda vipi until ka happen hivyo.
Huyu bro wangu si yeye alikuwa anataka nini kustruggle na hiyo dem. Sasa it's like hao ni watu walikutumwa waende kumnyonga.
Unajua bro wako like alipatikana akicheat. Si tukulienda vipi? Alipatikana akicheat. Like niwafanyia a loyalty test, akapatikana akicheat. So Milly akasema like haezi endelea na yeye. Akasema haezi endelea na yeye, it's better iishe hivyo. So after kuisha hivyo tunasikia like alienda aka try commit suicide, aka try kujistrangle. On the process ya kujistrangle akasaidiwa. Akasaidiwa like haiko happen. So that thing tuseme haikuwa real ama vipi?
Huyu sasa, huyu bro wangu sijui, lakini saa kwa sahii ako hospitali,
So ni alitry commit ama ni watu walitumwa venye umeniambia?
ni watu walituma.
So guys, that's the loyalty test and still na bado naendelea kufuatilia. Nilikuwa nimwambia like I was to go in the hospital and check up on him like nijue anaendelea vipi, but nikaona the best way ni nitafute bro wake kwanza, juu bro wake that time tukifanya ni loyalty test alikuanga. So nimuulize before nifike, unajua naweza fika huko conclusion like niambiwe mimi ndio the causative of the thing. So nikaamua the best thing naweza fanya kwanza nitafute bro wake nijue how it happened. The first thing before nifike bro wake, niliamua kwanza nipatane na Milly ambayo ilikuwa girlfriend wake at that time before achane, na ika happen like Milly alisema huyo boy after kutoka hapo juu ya depression alienda kutry like kujistrangle, but nimepatana na bro wa Willy hapa na anasema like Willy hakuwa na about that. Na by the way ukiongelea hata mimi naweza sijui naweza sema like sitaki kuchuza na side, but anasema hakuwa like mtu anaweza fanya, but mapenzi unajua juangi mapenzi sometimes mtu anaweza fanya hivyo na fanya hivyo, but ime happen like haikuwa hivyo. Bro wake hapa anasema like Milly alituma wase like wafanye nini, wajaribu kumstrangle na okay, ili happening saa ngapi like wakitry kumstrangle ulikuwanga hapa ama pia wewe like ni hadithi unapata ulikuwanga hapo?
Yeah, nilikuwa.
Kuli happen aje?
So
Kulihappen like ndio ikapatikana like ama ulipata wasee wakitry kumstrangle ama vipi? Nataka like watazamaji wajue.
Hao wasee walikuja tu kama watu wana mabeshte zake. Sikuwa najua wanataka wa commit,
Intention yao ilikuwa gani? Huko unajua intention yao ilikuwa gani?
walikuwa wanataka tu commit suicide hiyo bro.
So wao wakikuja like walikuja kama mabeshte wake. Anawajua yeye, anawajuana na wao.
Yeye anawajua na wao, yaani tu ile alidhani huyu ni wabeshte wake wa kawaida. Hakuwa yeye anadhania anaenda kunyongwa.
Nini? So walitoka na yeye.
Walitoka na yeye.
What? Hiki tricky tricky tricky. By the way, ndio inakuanga but ubeshte. Hata kama ni ubeshte, by the way, checking the limit. If it's a true story, checking the limit. So after kwenda na yeye.
So walienda na yeye. Sijui kuna kitu iliniguza niwafuate.
Wafuate.
Sasa after kuwafuata, huyo kuna friend wangu alikuwa hapo, yeye the best, yenye sikuwa nadhania anaweza fanya kitu kama hiyo.
Kama hiyo.
So sijui ni kitu iliniguza nikaenda hivyo. Nikasema acha tu nifuate nijue penye bro wangu ameenda.
Ameenda.
So unfortunately kufika hapo kwa hiyo friend wangu,
Kwa
kwa friend wangu nikawaona tu wakiwa like ka company hivi kwa kitu kama iko silent hivi place hivi. Nikasema wao wameenda huko aje? Nikasema acha tu niende kuona. Kufika huko unfortunately nikapata amenyongwa. Saa ndio nikakimbia haraka.
So like ulifika like before wamalizie.
Nilifika before wamalizie wao wakatoroka.
Wakatoroka.
So na mimi nikamsaidia, nikakata ile kamba, ndio nikambeba, nikampeleka hosi. So like sahii ako bad condition ya hospitali.
Wow, pole. So guys, ilikuwa story kayo, unajua like ningetaka kujua process. Unajua kuna haja ya kujump into conclusion na hujajua what happened ama kulienda vipi. So like that's the reason why nikaamua like kwanza nikuja hapa nifuatilie nijue what next. Unajua nikienda huko, mimi naweza enda huko niseme like mimi ndio nimewafanyisha loyalty test na like sijui kulienda vipi, mimi niwekewe malawama. So it's better kujua what happened. Unajua mimi tukifanya loyalty test, mostly si kufanya wasee waachane ama nini. Loyalty test tunazifanya like kumake relationships zikae clean na wasee wakuwe loyal to each other. So tuna try ku reach wasee tunajua ni aje. So actually hata mimi iliniuma kusikia like msee kama ilimhappenia hivyo. Juu mimi singetaka tukifanya loyalty test hatutakangi kufanya kitu kaa hiyo. So like ili happen hivyo na demu wake ndio alimpata akicheat. Unajua ukipata mtu akicheat, it's better unajitoa tu kwake once hivyo kuliko like una try tena kumuingilia. Kali alitoka kwa the first scene, kama check the first video, like alimwacha, alisema like hataki story zake na akajikata akaenda. So kuongea na Willy tukaongea tuone vile tutasolve, tutapata tuongee na yeye. So Willy akaniambia it's okay, atangojea, atakuwa na hizo story na ma depression, atajua vipi. So mi kuja kusikia like alikuja commit suicide, but fortunately akaweza kusaidiwa, sikujua kunaenda vipi. So ndio maana nimepatana na bro couple, alisema anaitwa Derek, si ndio? Yes, nimepatana hapa nikamuulizia like tukajua like kunaenda vipi, na niambia like Milly plotted for the thing. Alituma wasee na alitumia mabeshte wake wa karibu wakuja kwake like wakatoka like kutoka wakaenda in a private place like wakatry kudo hivyo, na actually walimfanyia hivyo but hawakufika kumalizia, but walimwacha in a bad condition like haezi explain. So like I wanted to go like to check up on him, na actually sikuwa nataka niende like niende hivyo once juu mimi naweza kuwa lawama like I was the one doing it. So nikaamua like kwanza nipatane na bro wake hapa tujue ni aje. So umesikia venye amesema. So like I'm planning to go to nini like yeye ako hapa like anaweza niambia, anaweza tukienda na yeye huko anaweza sema like what happened na itaweza kuwa approve like inaweza itoa kwa mashida. So guys, keep on following, keep on liking, keep on sharing, keep on subscribing. Like the next episode nataka kujua like naweza reach aje the hospital like tujue kunaenda vipi na tuone kuna vipi. So guys, thanks for watching, keep on subscribing, na next update ikitokea I'll keep on alerting you. Yeah, thank you.